Mwana kajipata kabisa. Inakuwaje brother?
E bana, poa, mimi namshukuru Mungu, niko safi kabisa kama kawaida.
Kama kawa. Ah, noma sana. Kuna vitu vingi nitamani niongee na wewe, lakini tuishie hapo.
Ndio. No, leo tuongee vyote.
Tutaongea leo, tuongee vyote.
Yaani leo tumalize mzizi wa fitina.
Hongera sana Hassanari.
Bana, mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Unajua usiposhukuru kwa kidogo, hata kwa kikubwa pia huwezi kushukuru.
Huwezi kushukuru.
Yeah, so kwa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia lazima tushukuru.
Tushukuru kwa hicho hicho ya.
Yeah.
Ninywe kidogo hivi mic yo.
Okay.
Yes, hapo ndo fresh.
Hapo tunaenda sawa.
Yeah, hapo wanaona kusikiliza saizi, au sio bana?
Okay.
Tumetoka kwenye familia ambazo mjomba wewe ukimbipu mjomba, mjomba anakutumia tafadhali nipigie.
Yeah. Kabisa.
Yaani mfumo wa utajiri haututambui.
Kabisa.
Lakini tumeweza kupenetrate pale mpaka tuna range tena na jina Hassanari Sound.
Ndio. Yeah, kabisa.
Natamani kujua vitu vingi. Jana nilikuwa kuna mkutano mmoja, nilikuwa kama mzungumzaji, nikaambia mimi najifunza sana kwa watu waliofeli.
Yeah.
Nimekuwa tofauti kidogo Kwa watu waliofeli, kwa sababu hakuna mtu apendi kufanikiwa.
Unajifunza sana kwa watu waliofeli. Kwa nini? Yeah.
Au sio bana?
Kabisa.
Hakuna mtu apendi maisha mazuri.
Kabisa bro.
Kuna sehemu amekosea.
Yeah.
Ongea naye tu vizuri.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Yaani ongea naye tu vizuri. Mwanangu mimi unajua pale kipindi kile bwana shule, shule miaisho, lakini muda wa shule mimi mwalimu sijui nini natoroka nafanyaje, unajua kumbe huyu issue ilikuwa ni kutoroka.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Biashara kuna namna ambavyo mtu unaona akafanya biashara akafeli. Ukimfuata vibaya atakukatisha tamaa by the way.
Kabisa.
Lakini naamini watu waliofanikiwa zaidi ndio wanaongoza kukatisha tamaa, kwa sababu anakupa lugha ambayo wewe unaweza kuhisi ni rahisi kwamba mimi Hassanari Sound nimetoka nyumbani Tabora huko sijui wapi wapi, nikafika hapa kama Bongo Movie, nimeenda China nimerudi, mzigo huu hapa. Ingia
Ingia mwenyewe kwenye biashara.
uone.
Uone.
Natamani kujua safari yako Hassanari Sound. Hii Hassanari Sound nani aliibless? Hii Hassanari Sound, idea ya kuwa Hassanari Sound. Inawezekana watu wengi wanajua Hassanari Sound anadili na vitu gani kulingana na ile sound, au sio bana?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini huko ulipotoka mpaka kufika Dar es Salaam, kuwa na maduka Sinza na nini hivyo, kupanga kwa Mr.
Ilikuwaje? Safari yangu.
Ilampa pale, au sio bana? Na maisha yaende.
Okay.
Tuanzie kwanza hapo ili tupate vingi vya kujifunza.
Okay, kwanza natumai watu wangu wa Kibondo, watu wangu wa Kasulu, watu wangu wa Kigoma wananisikia vizuri, si ndio?
Nyumbani kabisa huko.
Nyumbani kabisa hapo.
Bwana, sisi si watu wa nani Kigoma Mwanga pale.
Okay.
Ndio maana nikakwambia nitakusurprise vitu vingi leo.
Okay, sasa mimi naitwa Hassan Juma. Hilo ndo jina nilopewa na wazazi wangu. Bwana, mimi nimezaliwa Kibondo, Kigoma. Pale ndo nyumbani kwetu.
Bondo kwa kina Hija, teacher.
Kibondo, Kigoma, pale kuna sehemu inaitwa Pentagon.
Pentagon.
Pentagon pale ukiulizia kwa mzee Maneno hakuna asiyepajua.
Ndio.
Ya, kwa sababu mzee wetu alikuwa, mzee wetu ni babu yangu nafikiri, alishafariki, lakini enzi za uhai wake alikuwa ni dereva mkuu wa wilaya ya Kibondo pale. Kwa watu wengi wanatujua na wanajua mazingira yetu ya pale. Okay, so mimi historia yangu ni ngumu kidogo, mara nyingi huwa sipendi kushare na watu kwa sababu huwa inanikumbusha mbali, afu huwa inaniumiza, lakini natamani kuongea na watu ili wajue.
Inakuumiza yani. For sure.
Natamani ni share kitu na vijana wenzangu kwa sababu mimi na miaka sasa hivi, yani this December 26 of I mean tarehe 26 mwezi wa 12 this December na turn 31.
Miaka 31.
31.
Hassanari.
Yes. So kuna vitu nataka nimwambie mtu ambaye anahisi vitu haviwezekani ajifunze kupitia mimi. Okay, so mazingira tuliyokulia, mazingira nilokulia mimi ni mazingira magumu sana. Japo najua kuna watu wamepitia vitu vigumu, lakini mimi pia kwa mazingira nilokulia, yani kwa mtoto wa kishua hawezi nielewa nini naongea.
Naweza kuelewa.
Okay, nitaongea kwa mafungu mafungu ili tuelewane. Mimi ni mtoto wa pekee kwa baba na mama yangu. Mamangu alipata mimba akiwa mwanafunzi. Babangu hakumuoa mamangu.
Pole sana.
Mamangu kanilea kidogo ili aendelee na harakati nyingine, akaniacha kwa bibi mzaa mama, kwa mama yake Kibondo.
Kibondo hiyo sasa.
Bibi yangu alikuwa kashastaafu, ni mkulima. Kwa hiyo bibi yangu analima, mimi Mimi nisome.
Usome.
Natoka nyumbani naenda shule.
Mm.
Nikitoka shule bibi yangu anarudi jioni kachoka, amebeba jembe mgongoni kachoka.
Mm.
Anatakiwa anipikie, aniandalie mazingira mengine au tusaidiane mimi na bibi yangu. Kwa kwenye maisha yangu mimi sikuwahi kujua uwepo wa ndugu au jamaa mwingine yote tofauti na bibi yangu.
Mm.
Yaani bibi yangu mimi ndo alikuwa kila kitu, ndo nilikuwa namuona kwenye kila kitu kwenye maisha yangu.
For sure.
So shamba tulikuwa tunaenda na bibi yangu, nambebea jembe mgongoni, bibi yangu mbele, tunapiga story.
Mm.
Japo nilikuwa silimi sana kwa sababu mimi nilikuwa ni mdogo, lakini na make sure wakati bibi yangu analima nampigisha story.
Mm.
Bibi yangu asichoke. Tunapiga story na shambani ni mbali, ni kwenda kwa miguu. Kwa watu wangu wa Kibondo nafikiri mnapajua Kilalangona, si ndio?
Mm.
Sasa sisi tulikuwa tunatoka hapo stendi tunaelekea Kilalangona, iende kwa miguu, irudi kwa miguu.
Mm.
Bibi yangu mimi mwendo, yani kutoka nyumbani mpaka unafika shambani umechoka, yani huwezi kufika ukalima.
Yaani mwendo tu kwanza umechoka. Ukalime sure.
Lakini sisi tulikuwa bibi yangu analima, tunasaidiana. Baada ya kulima jembe linabebwa mgongoni, tunarudi nyumbani.
Okay.
Yani ilikuwa inafikia hatua mpaka mimi nilikuwa najiuliza, unajua bana, ubinadamu ni kazi sana.
Mm.
Mimi bibi yangu alikuwa hana uwezo wa kumiliki mashamba mengi. Yani hawezi kumiliki, yani tukisema tu kwenye mashamba alikuwa anamiliki yazidi hata mawili. Ni viposhe ambavyo amepewa na kaka yake. Sasa kaka yake alikuwa na mashamba mengi sana.
Mm.
Kwa hiyo kaka yake alichokuwa anakifanya, anamtumia dada yake, bana dada, nahitaji wakozi. Kwa kule kwetu wakozi ni watu wa kulima.
Wakulima au wagubi.
Nahitaji wakozi. Nahitaji watu wa kunilimia shamba langu la sehemu fulani.
Mm. Mm.
Kwa kuwa bibi yangu anataka mimi nisome, bibi yangu anaenda kulilima lile shamba.
Anaenda yeye la brother.
Ni mzee bibi yangu. Yani sio kwamba ni umri umeenda hata nguvu hana.
Sad. Mm.
Inabidi bibi asimuoneshe kaka yake kwamba mimi ndo naenda kulilima lile shamba. Bibi anaenda kulipiga.
Mm.
Kwa bibi ananiambia nimepata dili, na unakuta kulima eka moja ndugu yangu, mtu eka zima anakupea sijui 15,000 rafiki yangu.
Weka zima.
Kwa kipindi hicho sijui 20,000.
Mm. Kwa kipindi hiko. Mm.
Kwa bibi atalipiga lile shamba peke yake mpaka anamaliza, ili achukue ile hela, mimi nisome, mimi niende tuition, mimi nile.
Anamaliza. Mm.
Bana, nilimpenda bibi yangu, lakini Mungu alimpenda zaidi.
Mm.
Nilipofika darasa la 7 Kibondo shule ya msingi, bibi yangu bana
Mm.
alifariki.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema roho ya bibi yangu kwa kweli, eh?
amrehemu. Mm. Mm.
So baada ya bibi yangu kufariki, mimi sikuwa na pa kwenda.
Mm.
Mamangu alikuwa huko, mimi nilikuwa na mitikasi mingine.
Mm.
Na bado nahitaji kusoma. By the way, mimi watu wangu wananijua, yani wanaonisikiliza wanajua mimi ni mtu wa design gani. Mimi nilikuwa niko vizuri tu darasani, sio kwamba nilikuwa ni kiazi. Yaani mimi nilikuwa niko vizuri sana, lakini support ilikuwa haipo, yani haipo.
Mm. Mm.
So baada ya bibi yangu kufa, ikabidi nichukuliwe na kaka yake yule aliyokuwa anamtuma kwenye
Mashamba
Kwa nikatulia kwa babu yangu pale. Mazingira ambayo nilikuwa nayo au nilokutana nayo siwezi kuongea sana katika safari yangu ya maisha.
ya maisha. Kama mwanaume ametufundisha vitu vingi.
Yalikuwa ni magumu. Yalikuwa ni magumu. Kama mwanaume siwezi ongea chochote kwa sababu huenda nilikuwa unajua ili dhahabu ing'ae lazima ichomwe, lazima ipitie baadhi ya vitu ndio ikomae.
Mm. Unapitia huko, yeah, lazima upitie mule. For sure.
So mimi nilikuwa ni asubuhi lazima nikitoka, yani mimi form 1 mzee wangu, watu tunaenda form 1 sasa.
Mm. Mm.
Mimi nimeingia form 1 mwezi wa 6, watu washaripoti shule ya serikali.
Mm. Na bado ukawakimbiza.
Ano, yani naenda shule, yani vitu vyangu, yani ni vitu unajua ndugu yangu kutegemea vya watu au vipi, inakuwa mtihani.
Mm. Yeah, sure.
Na bado still uko hapo hapo nyumbani na umechelewa kwenda shule.
Mm.
Kila siku lazima uamke asubuhi, ujaze diaba la maji, ujaze pipa la maji.
Mm.
Ukimaliza kujaza hivyo vitu ndo uende skuli. Wakati huo unaona watoto wa mzee yule wanatoka asubuhi wanaenda shule.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafika shule nishachoka. Kwa hata mwalimu akinielekeza mimi vitu nakuwa kama sielewi.
Unaona kama vile, unaona kama Kichina vile.
Kuna watu tunawalaumu bwana huyu jamaa sio nini na nini. Unajua maisha yana safari ndefu.
For sure.
Mimi nikashindwa mkubwa.
Mm.
Nikamtafuta mjomba wangu yuko Mbeya. Mimi uhamisho ujue nimejihangaikia mwenyewe ujue.
Mm.
Mjomba wangu nimehangaika mpaka namkuta mjomba wangu Mbeya. Mimi sijawahi kufika Mbeya, nakutana na mjomba wangu kwa mara ya kwanza.
Chozi na kutoka kwanza.
Yaani nimechoka mzee. Yaani kwanza naingia hapo ujue nimepita wapi babu?
Mm.
Watu babu nimepita Uvinza. Uvinza sio nimeingia Katavi.
Mm.
Katavi nimeingia Sumbawanga. Sumbawanga mpaka naikuta Mbeya mzee, mimi nimechoka. Bana mjomba tuokoane. Bana mimi kule nimesurrender, mimi siwezi.
Nimesurrender. Mm.
Maisha kule mjomba mimi siwezi.
Siwezi.
Basi mjomba wangu mimi alikuwa dereva wa malori kaka.
Mm.
Safari yangu mimi ndefu mkubwa. Ndefu.
Ndio maana Hassanary Sound.
Ndefu, yani mimi safari yangu ni ndefu, ndio maana mimi mtu nikutana naye hivi akanichukulia kwamba yani waga mimi namwangalia afu najiuliza hivi huyu barabara mimi nilopita anaweza akapita yani hata kidogo.
Mm. Mm. Poa poa.
Of course kila mtu ana magumu yake amepitia, lakini kila mtu anajua uchungu wa kile alichokipitia.
For sure.
Baba, sasa nimefika zangu hapo, nimefika zangu Mbeya, sehemu moja inaitwa Chimala. Unajua Chimala? Unapajua Chimala?
Gachi atakuwa anapafahamu.
Gachi atakuwa anapafahamu. Nimefika zangu pale Chimala, ndugu yangu. Mjomba wangu ni mtu wa safari ndefu. Mke wake akawa ni mtu ambaye tunabaki naye nyumbani fresh.
Mtihani wa kwanza ukaanzia hapo.
Mtihani wa kwanza ukaongeza. Unajua mimi mimi sio mtu wa kukaa home. Mimi nimezoeaga hata kule kwa bibi yangu mimi ni mtu wa kujishughulisha. Yaani mimi sio wale vijana wa nyumbani. Kwa hiyo nikishatoka skuli nimemaliza kazi za nyumbani lazima nitoke nikaangalie nawezaje kupata 200 300 maisha yangu yaende. Sasa kuna mbanga fulani mimi nikawa nabumiana na shangazi pap.
Washangazi vipi tena huku?
Shangazi vipi lakini mimi naziua. Sasa akaniona akajua ba huyu mtu mimi atanirudisha.
Shangazi akawa mchawi akishakuona tu umemjua.
Na mimi sikuwa hata na hiyo mipango ya kurudisha, ya kumrudisha kufa. Mimi naendelea mitikasi yangu. Oya, so shangazi huyu atakuja yaani mzee hata sijakaa sana, yani kama gundu rafiki yangu. Yaani kuna kama gundu, yani kuna maisha unapitia unasema Mungu kwani umenitelekeza? Yaani sijakata, sijapata utamu, yani ndo nimetoka kwenye mateso ya huko Kigoma.
Ndio.
Alafu unakutana na matatizo mengine. Shangazi akaanza fitna tena kwa mjomba, mimi nitoke pale. Mjomba mzee bana sijui kama ndo madawa au sijui ni nini bana. Mjomba hata kuliconsider hilo jambo.
Wajikatae mwanetu.
Mjomba alisema bana jikatae na uhamisho nishafanya. Basi kuna mama mmoja pale, Mwenyezi Mungu pia mlaze mahali pema peponi. Anaitwa Mama Mjongela. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Mama mjomba.
Yule mama alikuwa na duka la hardware, alinichukua mimi. Nikawa nimepanga chumba pale Kajima, chumba nalipia 5,000 ili niende shule pale Mengele sekondari.
Enzi hizo.
Kwa hiyo nikitoka shule napita kwa mama, namsaidia kukata nondo, kubeba mifuko ya simenti na vitu kama hivyo. Napata 200 300 nakula, maisha yangu yanaendelea mpaka nimemaliza pale skuli. Maisha yangu yalikuwa ni hayo. Baada ya kumaliza form 4 mimi nikaona mambo yasiwe mengi. Mimi naingia zangu sasa kwenye mbanga zangu nyingine.
Kaja tano.
Ngoja niende nikahangaike na maisha kwa sababu ya huku tena yamenishinda. Kwa sababu au pia nilikuwa nakusimulia na kwambia naenda namsaidia kazi. Mimi nimefanya kazi nyingi mkubwa. Alikuwa na binti yake mmoja akajifungua pale, mtoto yuko pale. Ili mimi niweze kupata 1000 2000 lazima nifue nguo za yule mtoto wake, nifue mavi ya mtoto, nimsafishe mtoto, nifanye nini. Ye mwenyewe ananiwekea pale manguo mpaka manguo yake sometimes ya ndani nafua. So nilikuwa napitia mambo mengi, lakini mimi sikukata tamaa. Mimi niliamini Mungu ana sababu kwenye kila jambo ambalo anakupitisha.
Ya wewe kwa Sure.
Alafu kwenye maisha kuna mambo tunapitia kama daraja, ya kuvushe kwa mazuri, ya kuvushe kwa mabaya.
Sure. Kwa mazuri, kwa mabaya. Sure.
So baada ya hapo mimi nilitoka pale tena, kuna issue ilitokea kwa huyo mama. Yani mimi nilikuwa ni issue juu ya issue, maisha yangu ni issue juu ya issue, ni mikasa juu ya mikasa.
Mikasa juu ya mikasa sasa.
Ni mikasa juu ya mikasa, unaona? So kilichokuja kutokea pale, tuna muda.
Tuendelee. Mimi tutakuchana tu.
Muda tunao mpaka tuje tu ya kina Hassanari sasa.
Tuendelee, tupishe pishe tu kidogo.
Huyu binti alikuwa anachukua vitu kwenye duka la babake. Si ana mtoto na mezaa akiwa shule anauza ili maisha yake na mtoto aendelee, kwa sababu alizaa na sharobaro ambaye hawezi kumhudumia. Sasa ikafikia hatua siku na siku akafanya jambo ambalo lilikuwa likaonekana kwamba limefanyika. Sasa wanatupia ule mpira wapi? Mpira ukatupiwa kwangu mimi, kwa sababu mimi pale ndo mtu ambaye ni mgeni ambaye niko pale.
Yaani wewe siku zote hatujaibiwa, wewe umefika tu tunaibiwa. Haiwezekani.
Ano hapo nimeshakaa kitambo, yani mimi hapo nikawa scapegoat tena, si unajua?
Yeah, okay.
Lakini inshallah lile jambo mimi likaniondoa pale. Basi kwa mara ya kwanza mimi nimetoka zangu Mbeya, nikasema naenda wapi brother, sina mbele sina nyuma. Na hilo jambo lilivyotokea lilileta shida kwa mimi, nikapanda zangu nikadandia lori. Mimi nimekuja Dar es Salaam simjui mtu yoyote.
Hata mmoja.
Nimekuja Dar es Salaam mimi sina connection ya ndugu yoyote. Mimi nimekuja Dar es Salaam kama nilivyo. So nimefika pale Ubungo, kipindi hicho ndo stendi.
Ndio stendi.
Naangalia baada ya kutoka sasa stendi pale Ubungo, naangalia mimi naelekea wa.
Uende wapi?
Mimi nikiangalia huku naona taa, na ndo mara yangu ya kwanza kufika Dar es Salaam, nikiangalia huku naona taa. Nilichokifanya mimi nikaliunga tu.
Huko huko twende.
Nikaondoka zangu kaka. Basi mimi kwanza kwenye kuondoka nilizurura, alafu bado nikaa sielewi kwa sababu nikaona mbona kama katika sehemu ambazo zimechangamka ni pale pale Ubungo. Ni sehemu ambayo unaona kuna changanyikeni watu aina tofauti tofauti, kwa nini mimi nisirudi pale?
Tofauti.
Mimi nikaona isiwe kesi, mimi narudi zangu pale. Kwa hasa wakati narudi nikapigwa kwanza begi. Nilikuwa na begi langu na nguo kila kitu.
Asante.
Si unajua umemaliza ile shule, umesikilizia matokeo yametoka sawa, lakini hela ndo tena hakuna na huna mbinu nyingine. Inabidi usikilizie kwanza. Basi nikapigwa begi langu, Nimepigwa begi langu Ubungo, sina pa kwenda. Nikasema sasa mimi hapa ndo nimefika. Mimi nikatulia zangu Ubungo. Mimi nimelala nje Ubungo miezi hiyo
3. Ubungo.
Na mimi nikaanza kujichanganya na vijana wa pale Ubungo.
Kuita watu. Dada.
Kusafisha vioo vya magari, nini nini, unajua kuomba, vibazi, unajua vitu vingi, kusaidia saidia vitu vya hapa na pale. Lakini mimi kitu ambacho sijai kukifanya kwenye maisha yangu, sijai kusimama barabarani kuomba eti blaza fungua sio naomba mie ni hapana. Mimi nilikuwa nasafisha vioo vya magari pale na vitu vidogo vidogo Ubungo mule ndani tunasaidia saidia baadhi ya vitu. Viko vitu vingi sana vya kufanya. Ni kuamua tu, ukiamua uwe mwizi au ukiamua ufanye vitu vilivyonyooka tu, kazi zipo za kufanya. Lakini sasa vijana wengi hawapendi kazi za kuchafuka, wanapenda maisha soft. Na ni kitu ambacho kila mtu anapenda, lakini hivyo vitu haviji kirahisi.
Ofisini nini fresh.
So baada ya ile miezi mitatu mimi nikajiuliza, kwani sehemu pekee ambayo naweza nikumbuka mimi nimezoea biashara kwa yule mama. Nimekaa kwenye mfumo wa biashara, najua kuimport na kuexport. Yaani najua kabisa kuna kitu unaenda ukinunua kwa kiasi fulani, unakuja unamuuzia mtu kwa kiasi fulani. Kwa mimi kwenye mindset yangu nikawa najua mimi kitakachokuja kunitoa ni biashara.
Biashara.
Kwa sababu kama kitu nakinunua 5,000 nakuja kuuza 7,000, maana yake napata faida 2,000.
2000.
Hii 2,000 na save buku, buku na baki nalo naenda naongezea tena. Hii mimi ndo itanipea hela. So kilichokuja kutokea, mimi nikajikuta tena nipo Kariakoo. Kariakoo pale nikatulia sana, nimetulia sana mimi Kariakoo mkubwa. Sana sana. So Kariakoo pale ndo kitovu cha, unajua ndo kitovu cha biashara Tanzania.
Cha biashara. Mimi mwenyewe nimepitia Kariakoo Arsenal pale.
So pale Kariakoo nimekutana na maduka mengi, nimekutana na watu wengi, nimekutana na jamaa yangu pale anaitwa Paco.
Pako.
Anaitwa no, not Paco, Bako Winya. Anaitwa Bako Winya, jamaa fulani rasta hivi. Mungu aendelee kumbless yule brother. Akanisaidia bwana, akaniambia mdogo wangu, mimi siwezi kupita kwenye maisha mazuri. Yule brother ndo akanipitisha kwenye maisha mazuri kidogo, akaniambia hichi kinaitwa kiti kaa hapa. Hii inaitwa kompyuta. Mdogo wangu hii hapa, mtu anakupa memory card unachomeka hapa, unamtilia nyimbo, nyimbo moja ni shilingi 100, nyimbo 10 kiasi fulani, jitahidi ufanye kazi. Tutaenda kidogo kidogo afu tutajifunza kubani CD enzi hizo.
Enzi hizo.
Mimi nikawa naingia pale, nafanya ile shughuli, jioni anakuja bosi anachukua mahesabu yake. Mungu si Asumani, siku na siku tumekaa watu ma copyright na nini, nipo kwenye kompyuta Kariakoo nikaminywa. Tukakamatwa pale na makompyuta yetu kwenye gari. Wapi? Msimbazi. Ndi bwana Bako Winya kanitelekeza ndani, kasepa, kachukua mashine yake, mimi kaniacha ndani.
Kasepa.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa unajuaga wanapitaga asubuhi wakubwa, bana vipi, mbona we kila siku upo na nini? Wakubwa mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi, niko hapa. Sasa wakupeleke mahakamani. Ndugu zako si wajua kutolea zamana. Sina ndugu wa kuja kunitolea zamana. Wakaniacha siku hiyo. Siku ya pili imefika siku ya saba, da. Jamaa mkubwa mmoja akasema bana mwachieni mtu. Sasa kama ana ndugu na mtu ashatoa vitu vyake hapa, shida nini? Ndo kuniachia mzee. Au vipi? Baadaye nikaja nikachukua tena mama mwingine pale Kariakoo, nikaenda kumsaidia, nikaendelea yani uaminifu tu tajiri. Yani maisha
Mjini uaminifu ndio kitu cha msingi sana.
leo akikukataa huyu haimaanishi kesho milango itafunga.
Sure.
Kwa mtu alivyonikataa, yani mwanzo wa kufunga kwa mlango huu ni mwanzo mpya wa kufunguka kwa milango mingine.
Mlango mingine. Yeah, sure.
So kupitia hilo mlango mwingine ukafunguka. Nikawa nasimamia sasa duka la mama mmoja pale. Nimekaa sana kwenye lile duka mzee wangu, na pale ndipo nilipopatia mimi mtaji kidogo. Kwa ule mama pale Kariakoo ndo nilipopatia mtaji. Nikaanza sasa kufanya biashara zangu pole pole pole.
Pole pole.
Baada ya mimi nimekaa sana pale. Kwanza mimi nilirudi tena shule kupitia ule ule mama pale kwenye duka lake. Mama alikuwa na moyo poa sana, Mwenyezi Mungu pia ambariki. Yaani watu wote waliopita kwenye maisha yangu Mungu awabariki.
Mama nani huyo?
Awe mama sasa siwezi mtaja, ni mtu wa Mungu afu ni unajua.
Huwezi kumtaja. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Lakini shout out kwake pia.
Yaani kama yupo na ananisikia, kwa sababu mimi sasa hivi kwenye mitandao yangu yote ya kijamii niko live sasa hivi.
Anakusikia.
Kwa watu wote ambao wamewahi kupita au nimewahi kupita kwao wanatusikiliza, wanaona.
Wanaona. Yeah, sure.
So Mungu pia akubariki sana, anajua. Kwa kupitia ule nikaanza kusomea mambo ya sales and marketing. Nikasoma soma pale, nikapata certificate changu pale, nikaendelea nikapata kidiploma changu pale. Fresh kabisa, nafanya kazi najipiga piga msasa. Wakati huo mimi nilikuwa nakaa Kigogo. Basi mzee, tumeenda nikaajiriwa kwenye makampuni tofauti tofauti ya mambo ya masoko, nikafanya fanya, nikafanya fanya. Baadaye mimi sio vitu vyangu mambo ya kuajiriwa. Mimi nimezoea unanunua kitu kwa bei hii, unakiuza kwa bei kubwa, maisha yanaendelea.
Hiyo maisha yanaendelea.
Nikaachanaga na hivyo vitu, nikaanza kuingia mtaani sasa. Barabarani nanunua perfume zangu kadhaa, naingia mtaani.
Mtaani napiga dili zangu, napata zangu faida, narudi tena nachukua mzigo Lumumba. Ndio hizi vitu za accessories za magari. Kwa hivyo ndugu zangu ambao mnanisikiliza, kama mnataka kujua ni biashara gani, unasema unanunua hivi unauza hivi, mimi nafanya biashara ya kuuza car accessories, yani ni urembo wa magari, matairi, marim sport, si ndio, maredio ya magari, seat covers na vitu kama hivyo.
Sure.
Yeah, so unaweza ukapitia ukurasa wangu wa Instagram ukaandika Hassanary_sound, yes, HASSANARY_sound, ukaona kule ni vitu vya design gani mimi nafanya.
Hassanari Sound. Na nilikuposti pia matangazo, kwa hiyo mtu anaweza kama amenifollow anaweza akaona yeah.
Anaweza pia, yes, anaweza pia akaona ni nini ambacho tunakizungumzia.
Yeah, sure.
Yes, so kuanzia pale tukahaso kidogo, baada ya kuhaso kidogo ndio hivyo tukaanza maduka. Mwenyezi Mungu akajalia tukapata ofisi ya kwanza ilikuwa Mbezi Beach Tanki Bovu. Tulifungua ofisi pale Mbezi Beach Tanki Bovu. Kwa kweli biashara kama ni ya kwako ni mpya unaianzisha, sio rahisi kusimama.
Sure.
Sometimes tunasimama, tunapambana, tunapambana, tunasimama, tunaanguka tena.
Sure.
Lakini ni kwa nini tunaanguka? Ni kwa sababu hatuna backup. Unajua kuna mtu mwingine akiteleza kidogo anaweza akakimbilia kwa baba, kwa mjomba. Mjomba akatop up kaela kidogo, lakini sisi kwetu ni tofauti.
Yeah.
Sisi ukianguka unaanguka mazima, alafu unakuja unajiinua tena mwenyewe.
Umeanguka mazima. Yaani wanasema me versus me.
Umeona? Kwa hiyo story iko hivyo. Kwa baadaye mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tukasimama mpaka leo. Yes. Tunafanya biashara ya Hassanary Sound, tuna maduka yetu, lakini pia maduka hayo yapo Zambia pia.
Nice.
Tumekuza kidogo wigo pia tukatembea mpaka Zambia, lakini Mwenyezi Mungu pia akaja akatujalia sana tukasogea mpaka Nairobi.
Nimeona ulikuwa Nairobi juzi tunahusiana na wewe ukasema uko njiani.
Tumesogea mpaka Nairobi.
Na mimi tuna zawadi zetu.
Tumesogea mpaka Nairobi pia tunaendelea kufanya biashara. Mwenyezi Mungu ni mwema. Katika ujana wangu Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata pia mtoto wa kike anaitwa Nailat. Yes.
Nailat, see you Nailat.
Yeah, Nailat tuko shule, anafunga leo jioni, nikitoka interview naenda kumchukua shule.
Nice one, nice one.
Yes, so hatukujaliwa kuwa na mama yake kwenye safari ya mimi na yeye kuwa pamoja kwa sababu ya ugumu wa maisha. Mimi sikuwa na uwezo wa kumiliki mke, unajua vitu vingine bana tusijilazimishe au vipi?
Lazima, yeah, sure.
Yeah, so kwa kipindi kile mtoto wangu nimemlea, unajua kuanzia chekechea mpaka sasa hivi anaingia darasa la 4 mwakani.
Ah, noma sana.
Yes, mwenyewe single dad.
Congratulations, congratulations.
Yeah.
Single daddy.
Yes, na natamani sana bro, natamani sana mtoto wangu asije kuishi maisha kama ambayo nimeishi mimi.
Au vipi? Umekuwa bonge moja la gentleman mzee. Na haiwezekani mzee.
Natamani wazazi wote mjitahidi sana watoto wenu wasije wakaishi maisha kama ambao mmewahi kupitia nyie.
Unajua Hassanary, kuna kitu kinachoitwa mnyororo wa ukoo ule, unajua unyororo wa umaskini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama kwenye familia yenu hakuna mtu hata mmoja ambaye ameweza kuwa na biashara kubwa, kwanza kumiliki gari kama unaomiliki, biashara za kumiliki, wewe ndio kwa ina maana wewe ndio umekuja kuvunja ule mnyororo wa umaskini mzee wangu.
Yeah, kabisa, kabisa.
Au sio bana? Yaani kama ni kombolela wewe umeshabutua. Kwa ambaye atakuona kama ni fursa atakutumia vizuri na atatoboka.
Kabisa.
Au vipi, na maisha yanaendelea. Nilitamani kusikia hii story, mimi ninaifahamu vizuri na nikasema siku moja atakuja kupiga story na Hassanary Sound.
Naam. Yeah.
Unajua the way ulivyoongea mtu mwingine anaweza kujua labda ni mtu fulani tu yanki yanki, lakini huyu unayeongea naye bwana ni tajiri. Hassanary Sound tajiri. Nikisema tajiri, tajiri kweli, ni miongoni mwa vijana wenye mandinga yao afu wana plate number zao zile pale, au sio bana? Na hiyo yote ni maana ya mwana kajipata, yani from scratch, au vipi?
Yeah, yeah.
Aliamini kwenye Mungu, aliamini kwenye njia yake, umeona, aliamini kwenye nguvu yake, mpaka sasa hivi ana miaka 31 ambayo nakwambia, lakini vitu alivyovifanya ni vitu ambavyo mtu anatakiwa na miaka hata 50 huko, au sio bana?
Yeah. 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 Yeah, kabisa, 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 kabisa.
Maumivu, mapito, umeona sasa, yani kuna namna ukivumilia, kuna namna ukishukuru. Kasingiziwa ameiba, kafukuzwa, kafanyaje, au sio bana? Alikuwa anatupiwa mawe, anachukua ile mawe anaweka mfukoni, anaendelea kujenga.
Yeah, kabisa.
Sasa hivi kajenga bangalo zuri kupitia ile mawe ambayo mlomtumia.
Yeah, kabisa.
Sasa Hassanary, tumepitia maisha yote hayo, au sio bana?
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Na leo tumefikia hatua ambayo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunaishukuru Tanzania kwa kuwa na kijana kama wewe, au sio bana?
Kabisa. Yeah.
Mimi nafahamu Hassanary ni mtu ambaye ana roho nzuri, anatoa opportunity kwa watu.
Sana. Sana.
Sinza pale ulikuwa na duka lako na lipo mpaka sasa hivi, na umechukua kijiji, yani kila mtu akwambia nishushe kwa Hassanary Sound.
Lipo na halijawahi kufunga. Yeah.
Na wakati umekuja naweza kusema juzi juzi tu, unajua pale Lampa katengeneza ile ofisi yake ama ile sehemu yake ile, hata miaka mitatu minne haina au vipi?
Yeah, kabisa kabisa.
Lakini sasa hivi mtu akwambia nishushe kwa Hassanary Sound pale, which means unafanya kitu kikubwa.
Yeah. Kabisa.
Nataka sasa kuona impact ya Hassanary Sound, sio Hassan Juma, Hassanary Sound kwa vijana wengine. Umekuwa na mchango gani sasa?
Okay. Kwanza kabisa, kuna vitu ambavyo mimi naviamini kwenye maisha. Jambo la kwanza, naamini kutoa ni moyo si utajiri. Si unanielewa?
Yeah, sure.
Kuna mtu anaweza akawa ni tajiri lakini kusaidia hata kidogo anashindwa.
Anashindwa, sure.
Ni kwa sababu kutoa sio kwa sababu mtu anacho. Kidogo ulichonacho unaweza ukashare na watu na mwisho wa siku blessings zika happen hapo, umeona?
Zikaje.
So mimi kwanza kupitia kidogo nilichonacho, siwezi kusema mimi bado napambana.
Sure. Najua.
Yes, mimi bado napambana japo kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini bado napambana. So naamini cycle yangu yote lazima ifanikiwe ili siku mimi nikiumba msaada wangu usitoke mbali.
Sure.
Kwa sababu mimi nikikutana na wewe sikujui leo, si ndio? Ukaniambia bana Hassanary, mimi nina shida 1 2 3, bana mimi naomba unisaidie labda 100,000 au 50,000. Mimi nikakwambia brother, mimi 50,000 sina, mimi na 30,000 chukua hii. Lakini nimeitoa kwa moyo wangu mmoja ili nikuempower wewe, nikuinue.
Kwa moyo wote. Sure.
Siwezi jua ile 30,000 wewe unaenda kuitumia kufanyia nini. Huenda kuna kitu unaenda kukifanya ambacho wewe kwa akili yako ulikopo nayo kitakuzalishia chapcha.
Chap chap.
Kwa sababu kila mtu ana akili yake, usimdharau mtu kwa sababu ana. Umempa ameenda amezalisha. Siku na siku tunakutana na mimi sina kitu. Hassanary bana, au wewe labda uko okay, mimi niko na Range Rover Vogue 2022 limepaki hapo nje. Hayo ni magari, naweza nikapata ajali muda wote likafa.
Likafa.
Siku na siku wewe sasa ndo unatembelea hama, tunakutana barabarani, mimi niko kwa miguu. Huwezi nipita bro, ni wachache sana.
Hatuwezi kupishana.
Wema wanasemaga kwamba wema hauozi, unajua.
Yeah, sure. Hauozi.
Unaweza ukashangaa mimi niko bana Hassanary vipi mkubwa? Habari ya masiku safi nini? What happened? Nakwambia brother, you know life.
Ingia kwenye gari kwanza tukaongee kwanza huko.
Hebu ingia kwenye gari mwanangu tuzungumze.
Wewe sio mtu haya bwana.
Wewe sio wa mambo yako.
Wewe kuna kitu wewe kijakasa nini bwana Hassanary yani?
Hebu nisimulie ni nini? Sasa mimi naishi maisha ya movie. Mimi naaminigi hivyo.
Mimi
So nilianza na Mo Music, nishaikuwa meneja wake.
nakumbuka hiyo kitu.
Tumeshafanya vitu vingi mimi na yeye. Sio huyo, mimi nimeshasaidia watu wengi, wasanii wengi lakini wanakuja kwangu, lakini wengine siwezi kuwataja, wengi tu.
Yeah, sure.
Hassanary hivi tunamaliza, Hassanary hivi tunamaliza, Hassanary hivi tunamaliza, au upande wa wasanii. Lakini pia nimekuwa nikifanya charity mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania.
Nimeona juzi pia na Nairobi umeenda kutoa vitu. Tamani tulizungumzie pia leo Watanzania wajue.
Nimekuwa nikifanya charity pia. Kwa mfano kama Nairobi. Nairobi ni kama my second home. Ni nyumba yangu, ni nyumbani kwangu kwingine, kwa sababu imenibeba pia, imenilea.
Wengine yeah.
Ni story nyingine ya wakati mwingine, lakini pamenilea na pale pia ni nyumbani kwangu.
For sure.
Umenielewa mkubwa? Kwa hivyo kuna watoto wanaishi sehemu inaitwa Kibera. Ni mazingira magumu sana.
Sure.
Unajua kuna watu wanakula ugali ukibaki wanatupa. Lakini kumbe kuna watu wanahitaji ule unaenda kutupa, kuna watu wanauhitaji.
Kuna watu ambao wana uhitaji hata
Lakini sasa kujua kama kuna watu wanauhitaji, lazima uwe mwenye nini?
tembea.
Mwenye moyo wa tofauti. That's why mimi sio tajiri sana, ila nilipita mahali mimi na one of my friend, one of my brother David Dice, nikaenda mahali tukafanya mambo yetu, tukachukua, tukapeleka charity. Wale watoto ni maisha magumu sana. Kwa hiyo hapa Tanzania pia Morogoro tuna watoto pale tunasaidia. Kuna kituo kipo Morogoro, umenielewa vizuri, cha watoto yatima tunasaidia.
Nakuelewa.
Kuna kituo kingine kipo Sinza pale, unajua hapa wanaita kitamba cheupe, mbele on your right, kuna kituo kiko pale pia tushasaidia sana.
Yeah.
Si hatutupagi vitu, kitu ambacho unakiona kufai.
Okay. Yeah, sure.
Kuna watoto wanahitaji pale, wanahitaji nguo, wanahitaji chakula, wanahitaji mafuta. Tulisha ukiona ukipitia ukurasa wangu wa Instagram Hassanary_sound utaona nimeshafanya charity nyingi.
For sure. Na mimi nizungumze kitu kimoja kupitia Msiri na Wana, au sio bana? Tutakuwa bega kwa bega katika shughuli zako zote za kuigusa jamii.
Ndio,
Yaani kama una shughuli ya kuigusa jamii, simu iwe moja tu mzee wangu. Kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nakufuatilia sana.
barikiwa sana.
Na nadhani kuna siku uliposti kitu kama kwa watoto yatima whatever, nikakwambia bro inabidi tufanye, kama uliona hiyo comment. Yeah, nikamwambia bro inabidi tufanye kwanza, tuongee na wananchi, unajua vitu visiishie mtandaoni, au sio bana?
Yeah. Yeah, kabisa.
Na haikuwa ngumu sana kwa sababu mimi na wewe wote tuna share the same idea ambayo ya kuipeleka Tanzania yetu sehemu nyingine, au sio bana? Kwa hiyo nimekuwa nikifuatilia na nimekuwa nikipendezwa kuona namna gani ambavyo umekuwa na mchango mkubwa. Tusisubirie kwanza huu umekufa ndio tukaanza kuandika caption ndefu sana kuhusu wewe, si ndio?
Kuna mtu ameniambia eti nikipigwa vizuri, ameniambia ni classmate na tumesoma naye.
Anaitwa nani mwanetu?
Huyu jamaa anaitwa Eli Beni amesema classmate ukipigwa vizuri utatuambia pesa unatoa wapi au ndio tuache huyu. Si umeona sasa?
Yeah.
Umeona? So unajua
Watu wana kitu kimoja, subiri nimjibie. Nilisema pale mimi najifunza sana kwa watu waliofeli, lakini siwasikilizi sana watu waliofeli. Yaani mimi nikisema najifunza kwa watu waliofeli haimaanishi eti mwanangu umefelije, mtu aweze kukwambia. Au sio bana?
Yeah.
Na mtu siku zote mtu kitu alichokifeli, yani kama mimi leo nikiingia kwenye biashara ya sound, si ndio?
Ndio.
Nikafanya, nikafeli, obviously nitaona kile kitu ni kikubwa na hakiwezekaniki. Kwa hiyo walioweza hawajatumia njia halali.
Halali.
Umeona, walioweza watakuwa wamebebwa, walioweza watakuwa mimi bwana nimefanya. You see? Vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes mtu anatafutaga sababu, umeona, ya kufeli.
Yeah.
Yaani mkiwaambia kwamba kwa nini umefeli? Ah, unajua mimi bwana sikusomeshwa, mama alifariki, bibi alifariki. Unajua zile sababu, lakini unaona wewe unatupa sababu ya kufaulu.
Yeah, hiyo. Yeah.
Bibi alifariki, nilifukuzwa hapa, nikafanywa hapa, nikaenda hapa, lakini mwisho wa siku nikasimama hapa.
Nikamia hapa.
Lakini ungekuwa mpuzi ungetupa sababu wewe kwa nini haujafanya kitu kikubwa mpaka sasa.
Oh, mimi sijasoma kwa sababu hii na hii.
Mimi sijasoma, Dar es Salaam sina ndugu, nimekuja si Oi.
Sina ndugu na vitu kama. Umeona sasa she, unaona kwa mfano mimi kuna kitu nataka nikwambie. Nilikuwa na nafasi kubwa ya kuyajenga au kuyabomoa maisha yangu kwa sababu mimi sikuwa na mtu wa kuniambia usifanye hivi, ifanya.
Kabisa. Hii acha.
Umenielewa? Mimi nilikuwa najicontrol mwenyewe. Kama ni kwenye mambo ya miadarati, ningekuwa ni wa kuingia huko ningeingia, kwa sababu eti unasikia mtu anakuambia watu wanaingia kwenye miadarati kwa sababu ya mikumbo, kwa sababu ya marafiki.
Kabisa. Ya makumbo mimi mwenyewe nakataa.
Mimi nimelala Dar es Salaam miezi mitatu nje hapo wapi? Hapo Ubungo.
Ubungo.
Nimelala mwezi mmoja na nusu nje Kariakoo. Na kule huko ndo kwenye vitu vyote, kuna vijana wa kila tabia, kuna watu unajua kuna watu wanavuta mapetroli.
Najua.
Au vijana hao tunakuwa nao, kuna watu wanavuta mapetroli, wanavuta. Mimi wenzako si kuweka bangi mdomoni kwangu. Mimi pombe situmii kaka.
Na kwa nini? Kwa sababu una ndoto kubwa.
Mi pia sio kwamba sijapitia kwenye mambo ya pombe na vitu kama hivyo, lakini baadaye mimi nikaona da, oya mimi kuna sehemu nataka niende.
Unakuja kuona kwamba huu ndo mimi, huu.
Yaani mimi kilichokuwa kinanisaidia mimi bana, kuna sehemu natakiwa nifike.
Ndoto yako. Ndoto, yani ndoto ndo zinakutumikisha.
Sijaenda, hebu ngoja kwanza nifike. Na kwenye ndoto yangu sasa nimeshapoteza marafiki wengi. Kwenye ndoto zangu, kuzitimiza ndoto zangu, nimepoteza marafiki wengi. Kutimiza ndoto zangu nimepingwa na ndugu wengi. Kutimiza ndoto zangu nimepigwa na maadui wengi, wivu, husuda, hasada. Yaani mambo ni mengi hapo katikati, lakini mimi sikukata tamaa.
For sure. Kuna mtu anaweza asikuelewe Hassanari. Mimi nina kitabu changu, nadhani ni swala la muda tu, ipo siku nitakirelease. Nilishasema hivi kwenye peji ya kwanza, niliwaambia kitu kimoja.
Yeah.
Asilimia kubwa ya maisha ya sisi vijana wa Afrika, kuanzia kuzaliwa, makuzi, elimu yetu, mpaka kupata kazi na mafanikio, mengi watu tunafanana.
Kabisa sana, sana.
Sijui kama umenielewa.
Yeah.
Kuna vitu ninavyoviongea hapo najiona ni mimi. Umeona? Kuna msikilizaji pia natoa nafasi kama simu mbili uweze kuongea na mashabiki au vipi na watu wetu, sababu ni mwana umejipata, unaweza kumfanyia mtu counseling na nini akakuelewa zaidi, au sio bana?
Yeah. Ni sawa. Yeah.
Kuna mtu anaweza kaona kwamba ile namna gani, lakini kiukweli ni kwamba tunafanana maisha yetu kwa sababu ya mifumo ambayo iliyopo.
Yeah.
Mimi leo hii hapa kuna muda nilikuwa naambia mtu kwamba mimi nikiangalia nyuma hivi sioni ndugu, mimi naona wana. Ndio maana kuna Msiri na Wana. Yaani kuna Hassanari leo ameniletea labda laptop hii hapa utafanyia vitu vyako. Kienda huku kuna mwingine ataniletea kamera utafanyia kitu fulani.
Yeah.
Mwingine labda bwana Eliki lawyer yupo hapa na bwana sasa hii kitu inabidi tukiweke 1 2 3 au vipi?
Yeah. Yeah.
Na mmoja wa mabrother mimi ni mwanasheria ambaye tupo naye hapa na tunafanya naye vitu, na yeye ni mmoja kati ya watu alichangia kunitengeneza. Shatapeliwa mimi almost kama milioni 40 30 hivi.
Noma sana.
Namfuata pale naambia da sasa bro nini? Mwisho wa siku akataka isimamie ile kesi, afu nikamwambia brother tuweze kushindana na mtu mwenye hela, achana nayo. Twende tukapambane. Kwa hiyo yote ni kwa sababu Hatujajipa sababu ya kufeli. Tungejipa sababu ya kufeli, tusingefika hapa tulipofika.
Yeah, kabisa.
Tungeanza kuilaumu serikali, tungeanza kuwalaumu wazazi wetu.
Kuna umri ukifika, kuna umri au kuna muda ukifika, hutakiwi kumlaumu mzazi au ndugu. Unatakiwa uchukue kile kijiti ambacho wazazi wako au ndugu zako wamekuachia wewe ukisongeshe, kwa sababu mwisho wa siku wewe si unawaita baba, wewe pia utaitwa baba.
Wamekuachia. Unaitwa baba.
So lazima uchukue kile kijiti walicho bana. Sasa hivi lawama hakuna, muda wa lawama tena hakuna, si mimi yatima. Mamangu mimi sasa hivi sina baba wala mama pia. Mamangu pia, yani sina baba, sina mama, sina babu, sina mjomba, niko kama nilivyo.
Jeshi la mtu mmoja na mwanao tu.
Yuko hapo.
Au vipi bwana? Jembe lako pale.
Yuko hapo, afu ni wa kike niko naye hapo.
Sasa hivi mtu akitaka kufanya kazi labda kwa Hassanary Sound, ana jambo lake, msaada especially wa kikazi, atutoe msaada wa kipesa au vipi bwana? Kwa sababu sisi bwana tutaka kumsaidia mtu, mpe njia, mfundishe kuvua samaki.
Yeah.
Umeona, una miundo mbinu mingi, Mheshimiwa Rais kashafanya vitu vyake na tunaenda kwenye miaka 63 ya uhuru sasa hivi, au vipi bwana? Kwa kijana ambaye anatusikiliza sasa hivi.
Okay. Kinachonisikitishaga sana mimi ni of course negativity zipo kwenye maisha. Lakini sasa hakuna kitu mimi kinanisikitisha kama mtu anakuja kuni approach kutaka msaada afu ananiambia brother, nipe njia bwana, mimi napambana sana, ni kama kuna mambo mengine tu tufanye. Umeona eh?
Mambo gani sasa?
Mimi hicho kitu kinanikata kwa sababu nawaza hivi, kumbe vijana bana, mtazamo wao ni shortcut tu ndo zinaleta mafanikio au pesa.
Pesa.
So kuna mwingine anaweza akaja, wengi wao wanakuja hivyo tajiri, wengi wao wanakuja hivyo, wanakuja staili hiyo. Sasa nashindwa sasa, kwa sababu nikimpa zile njia nilizopitia mimi atajua, ataona namdanganya.
Ataona muongo, unamdanganya.
So najifikiria sasa nimwambie nini, lakini yule anayekuja tu vizuri anahitaji kufanikiwa au kupata kazi. Mimi nimeajiri vijana wengi tajiri, kumbuka sina duka sehemu moja na sehemu nyingi na maduka, so nimeajiri watu wengi sana.
Yeah, sure, najua.
Na niko na mwingine, kuna yani mwingine ametoka sehemu hata simjui, ananiambia yani simu ni nyingi, simu ni nyingi sana. Mpaka mimi hii namba yangu mimi hata nikitoa hapa namba, natoa namba ya ofisi. Nikisema natoa namba yangu nikatoa namba yangu, wananisumbua sana. So kwenye simu ya ofisi napitiaga meseji za watu. Kuna wengine ni wasanii ananiambia nataka 500,000, kuna mwingine anafanya biashara kaka nisaidie 50,000, kuna mwingine anasema kaka ni hivi. Unawapatia wale ambao unaona wana moyo. Kuna mwingine anaweza kukupigia simu kaka mimi njaa inaniuma. Yaani ni kila mtu anakuja na matatizo yake. Kwa wale wanaotaka kazi tumejitahidi kwa uwezo mdogo tukopo nao tumewaajiri. Sisi ni vijana lazima tusaidiane. Kwa wale ambao wanakuja na negativity pia tuna namna tunaongea nao. So msaada tunatoa tena mkubwa tu. Mkubwa sana kaka, kwa sababu kwenye biashara yangu pale sio kwamba lazima kuwe na muuzaji tu. Kuna mafundi wa tinted, kuna mafundi sio wa kufanya polish pale, kuna mafundi sio wa kufungua hichi, kuna mafundi wa kufix hiki. Kwa hiyo ni hivyo na
Na mimi gari yangu ya kwanza utakuja kunifungia mziki pale.
karibu sana. Na pia hata kama issue sio kuja kuwa na ujuzi wa kufunga hivyo vitu, kuna mwingine anakuomba, kuna mwingine anakuomba. Mimi kuna watu kibao wananiomba, wananiambia Hassanary, naomba nije tu nikae ofisini kwako nijifunze biashara. Kwa sababu the way mimi na treat watu, mimi siishi kama bosi. Mimi naishi kama mimi, ujue mimi ni city boy. Mimi ni city boy. Mimi sio yule mtu eti yani I like yani kuwa bosi watu. Unajua kumbosi mtu. No, mimi naishi na mtu yani mimi kama mshikaji tu, tukae hapo kama mshikaji. Ni mfanyakazi wangu, kuwe na heshima yetu kama mtu, kama mfanyakazi, lakini kuna time tunakaa kama washikaji, tunapiga story.
Kama mfanyakazi na boss, kama washikaji, yeah.
Na muda wangu mwingi natumia sana kuongea na vijana wangu. Bana, wewe hata leo ukiniibia hapa hautafanikiwa. Kufanikiwa ni 1 2 3 4 5 6 10. Leo utaniona mimi sikufai, utaenda, kesho utanihitaji tena, utaona aibu kunifuata. Kwa hiyo mimi naongea nao vitu vingi sana wafanyakazi wangu, na tunaishi kama familia na ndugu, na nimesaidia vitu vingi.
Kweli.
Kwa wale ambao nimewasaidia basi ndio uwezo wangu ulipoishia, lakini naendelea. In case yani nakuwa na uwezo wa kusaidia, nasaidia. Siwezi kataa kusaidia kaka.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunakupataje sasa Hassanary? Kuna mtu anataka kuleta gari yake umfanyie tinted, kuna mtu anataka mfanyie biashara, wewe unazunguka sana duniani huko au vipi?
Yeah, sana China, yeah, tunatembea.
Unaenda China unarudi, kuna mtu anatamani uweze kwenda China hana, lakini anatamani kwamba unapoenda unapofunga mzigo naye umfungie, fanye biashara kidesign hiyo. Hawezi kuja Sinza, hawezi kwenda Nairobi, hawezi kwenda wapi, lakini anatamani katika listi yako na wewe umfungie. Unapatikanaje au vipi?
Yeah, okay. Unajua hizi watu si nimekwambia, yaani mtu aamini tu kama ni hizi, yani unaweza kufanya tu vitu.
Hivi hivi. No sana.
Okay, so
Mawasiliano yako, mitandao yako ya kijamii, namba ambayo unaweza ukaitoa, na tutapokea simu moja Mbili au tupokee mbili?
mawasiliano yangu, okay. So Yeah. Zozote tu ni sawa.
Mbili. Bwana piga simu pale anapokuwa Hassanari anaagaaga na wewe umwage bwana.
Yeah.
Yes.
Okay, so Instagram account yangu natumia Hassanari_sound. TikTok yangu ni Hassanari Juma. Unaweza ukanifollow kwa Hassanari Juma TikTok. Okay, mtandao wangu mwingine wa kijamii natumia, si unajua watu kwa society na watu, natumia pia Snapchat. Hassanari _20J. Ukiandika tu Hassanari hapo unanipata.
Sawa.
Okay, namba yangu ya simu natoa.
Kwenye line kwanza hapa kuna mtu hapa.
Yeah.
Oya, mambo vipi?
Bwana, mambo safi, inakuwaje hapo store?
Kama kawa bwana, tuko na Hassanari kijana kutoka Kigoma, Kibondo. Mfanya biashara mkubwa sana hapa.
Kwanza nimefurahia sana kumsikia mtu wa Kigoma wa Kibondo wakati huko ni Dar es Salaam.
Mwangaluka ulimola.
Bwana, hapa unaongea na Pindu mzee wa Madongo, niko ndani ya Mapule ya Ugeta.
Sawa sawa, mambo vipi?
Safi, sasa wewe umeniruka ukaenda huko dawa.
Abana, maisha bana, mwana wa kwetu.
Sasa yaani nakupongeza tu sana na mimi nakwambia tu endelea
Ndio.
nimechukua kitu cha maana mimi.
Mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nimejifunza mimi nimejifunza kwamba kumbe ina maana watu wengi hawapendi mtu apate maisha mazuri. Ina maana kupambana.
Ni kweli kabisa. Bunduki haiui watu baba, anayefyatua si binadamu.
Na kweli bwana, yaani mtu sio wema kwa kweli.
Kabisa kabisa kabisa.
Haya bwana, hamna shida, niko dukani hapa na wateja hapa.
Maisha lazima yaendelee bwana.
Maisha yazio. Bana, niko dukani na wateja hapa, watu wa Mwanza.
Watu wa Mwanza.
Okay, so Instagram account yangu ni Hassanari_sound, lakini pia nakupa namba yangu ya mawasiliano in case labda unataka kuniuliza uliza vizuri, kwa sababu wengine si wanaogopa kuniuliza uliza vizuri, wanataka nipigie simu direct.
Yeah. Yeah. Direct.
Okay, namba yangu ni +255 766 654848.
Kwa Kiswahili sasa.
Personal 0766 65 48 48.
Kwa Kiswahili sasa bwana.
Simu zinazoita ziite simu za kupeana mipango.
Yeah.
Tuambiane bana, kuna hivi, kuna mashamba huko tukalime, kuna mipunga, kuna yani
Tukalime.
tupeane story ambazo zinaleta zitatufanya tu grow pamoja, tusipigane story.
Sawa.
Watu mtaniua, watu mtaniua,
Sawa. Sawa.
Kwenye line.
mshaanza.
Bana, kwaje?
Sawa, pamoja sana mwanangu.
Ongea na Hassanari Sound huyo hapa.
Bwana brother,
Naam, naam.
nakubali sana kwa kufight mwanangu. Nimekubali kwamba maisha ni kama mnyororo ambao hauna mwisho, yani ni kuzunguka
Bila kuchoka, bila kuchoka, bila kuchoka.
bila kuchoka, yani ni sayari kaka.
Kabisa kaka, tusikate tamaa, tuendelee kupambana. Mwenyezi Mungu ndo anayepanga.
Na sisi tunakusikiliza katika mapindi hayo tumejifunza mengi sana kupitia wewe, na tumeona kwamba ni jinsi gani changamoto ulizopitia Kariakoo, Ubungo, wapi wapi, kutimuliwa ukaa ndani wapi huko nini Msimbazi hivyo.
Ndio.
Ikikuwa mtu kukata tamaa na kutojipa moyo, basi kikubwa zaidi kwamba ulikuwa unamwamini Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu umetembea na Mungu ndio nini kilichokufikisha hapo.
Sawa.
Ungekuwa huko na Mungu basi ungerudi nyuma sana. Uongo kaka?
Kabisa kabisa. Ni afu kuna kitu tu kinaitwa kimoja tu, usije ukasahau. Tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya.
Ndio. Asante sana 20%
Ndio maana vijana wengi wanaharibika. Akifika Dar es Salaam anaona bana, mimi kupambana siwezi, anaamua apite vitu vifupi vifupi, mwisho wa siku tunakutana, tunajua.
Nakubali sana. Sasa mimi nakutakia shauti sana, mimi mwenyewe nimekuelewa sana. Kama ingewezekana
Ndio.
hiyo namba ndio ya ukweli, wala tukikucheki tulie tunafanya fanyaje. Bwana mtangazaji.
Wewe baba.
Bwana mimi ndio nyonda ndo nakupigia.
Simu inaita ndugu yangu, simu si hapa inaita.
Simu inaita bwana hii hapa.
Narudia tena, lakini mimi mara nyingi nakuwa sipo Tanzania. Kwa hiyo ni cheki WhatsApp 0766654848. WhatsApp tu. Mimi mambo ya hizi simu nyingine zinakuwa haziwezekani. Mimi usiku wa leo pia naondoka, nitakuwa sipo. Kwa hiyo tuangaliane WhatsApp huko.
Yeah.
Hana tabu, tutajua cha kufanya nini. Hata mtangazaji nimwambia mimi na kisimu kidogo dogo tu, ameniahidi ananipa jiko la gesi.
Ndo jamaa yako.
Haina noma, haina wewe hata usijali mwanangu.
Bwana mwanangu, kama vipi nifanyezee chini chini hizo namba zako mwanangu, tujue tunafanya fanyaje mwanangu. Mimi sielewi kama inakuwaje kuwaje. Je, umenieleza majambo mazuri yani.
Haina noma mwanangu, tutatisha. Yeah, ehe.
Ya, muda na wakati nao unatupa mkono.
Na wakati bwana Hassanari mimi umeomba utoage bwana.
Mimi nataka niage ba.
Mimi nataka niage.
Nashukuru. Baada ya hapo tumalizane na Eric ambaye ni lawyer.
Yeah.
Una mwanasheria Hassanari?
Mimi na mwanasheria, mimi nafanya vitu vingi kaka.
Au sio bana? Yeah, leo tunaongea na mwanasheria hapa.
Lakini pia tutaongea na mwanasheria mwingine. Familia.
Tuko naye hapa, anakuja. Bwana Eric, karibu ndani bwana. Karibu ndani Eric.
Okay. So ndugu zangu, mimi nashukuru sana. Ulikuwa ni wakati mzuri mimi wa kuungana na nyinyi. Ndugu yangu aliniita japo nilikuwa safari na nimechoka, lakini nikasema hapana, lazima nifike tushare kidogo story na vijana na vitu kama hivyo.
Lazima ufike hapa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kama nilivyosema, mimi naitwa Hassanari Juma, ofisi yangu iko Sinza Kijiweni pale kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo nawakaribisha sana kwa watu mnaotaka urembo wa magari na vifaa vyote vya magari, lakini pia kwa mambo mengine, ushauri na vitu vidogo vidogo, basi mkaribie pale. Ukurasa wangu wa Instagram ni Hassanari_sound. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi sina la ziada, niwage hapa na naona muda umenitupa mkono.
Of course bwana, tumekuwa na wakati mzuri.
Yeah.
Tunampisha sasa engineer. Hii ya kwangu.
Engineer sasa ashike.
Tulikuwa na engineer anaitwa Eric au vipi?
Yeah.
Anaitwa Eric Mukiza au vipi bwana? Huyu ni mwanasheria au sio bana?
Yeah. Bana brother, mimi nashukuru kufahamu. Kwa kuwa tupo kwenye biashara, najua tutakutana tu.
Mwanasheria huyu bwana. Yeah.
Maana biashara zina mambo mengi. Kaka mimi Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kabisa. Nakuja basi hapo dakika moja. Poa bwana. Bwana Hassanari Sound ndio huyu hapa ame sign out au vipi? Mimi naitwa Msiri Brain, lisala mwisho ile hapa tunakuja kuongea na mwanasheria. Leo bwana tutakuja kuintroduce topic ambayo anakuja kuifafanua vizuri Eric Mukiza. Big shout out kwa Kennedy Mkura, atakuwa anasikiliza show sasa hivi. Haina noma bwana. Hii hapa ni Msiri na Wana, saa 11 dakika 12. Tuende tuka pay bill, tukirudi mpaka 12 kamili tutakuwa tumepata madini makubwa sana kutoka kwa mwanasheria Eric Mukiza au vipi? Huu ni msuluhishi wa migogoro nje ya mahakama. Leo tunaenda kuzungumza, sio kila kitu tu mahakamani, kila kitu tu mahakamani. Tunaenda kuzungumza usuluhishi wa migogoro nje ya mahakama. Tuko na mwanasheria anaitwa Eric Mkiza. Stay tuned, Pam Pam Voice of Radio. Hii hapa ni Bongo FM, Msiri na Wana. Mimi ndo balozi, naitwa Msiri Brain. Mpaka time ya saa 12 kamili tukamilishe masaa matatu ya kuhutubia taifa. Tuka pay bill kwanza.
Novemba 30 Untouchable. Isiguswe. Bongo FM. Tuna kazi nayo.
Oya, natokea mtani, mtaa wenye chuki na gere, mtani ambapo utu ni nyuma, pesa ni mbele, majirani wanapiga ndele, unaweza kamwazima sabuni ya kuoshea vyombo karudi na nywele. Oya wanangwe, namsikiliza Msiri na Wana katika pindi la Wana la kijanja kabisa hapa Bongo FM kila siku ya Jumapili. Chill na sisi wewe.